Blackchair. Karibu tena katika The Blackchair. Ni siku nyingine hii ikiwa ni siku ya Jumanne. Kama kawaida, The Blackchair ni show ambayo inakujia hapa SNS kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tuwe pamoja tuangalie zile story ambazo zimetrend hapa nyumbani na zile ambazo zinaelekea kutrend na ambazo zipo katika mazungumzo ya watu mbalimbali. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, The Blackchair inakuweka karibu na matukio muhimu ya burudani, gossip, ushubwada na mambo mengine pia. Tunaangalia hapa Tanzania na sometimes tunavuka boda kuangalia kwengine pia kuna mambo gani. So FDR ni akaunti maalum ambayo inakuwezesha kuweka pesa zako katika kipindi unachochagua mwenyewe, kuweka akiba, lakini pia unapata faida kwa maana ya kupata riba katika kiasi ambacho unaweka. Unaweza kuchagua mwenyewe kuweka kwa miezi 3, miezi 6 hadi mwaka mmoja, na unapata riba hadi 10% ya kile ambacho umekuwa umekiweka. Jiunge sasa na DCB Commercial Bank. Piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, utajifunza mengi sana, lakini pia hatua ya kuanza kufungua akaunti yako inaanza katika simu yako ya mkononi. Tuangalie haya sasa niliyokusanyia leo hii. Ukiwa unamfuatilia Hamisa Mobetto utagundua kwamba ameongeza memba mmoja katika management yake ambayo inasimamia masuala ya PR, masuala ya marketing, kuhakikisha kwamba anapata brands, anapata makampuni ambayo atakuwa anayatangaza na mambo kama hayo. Ameongeza mtu anaitwa Max Rioba. Huyu ni producer, lakini vile vile amekuwa akihusika katika industry ya creative industry. Hii ni tasnia ya masuala ya ubunifu kwa maana ya sauti, filamu, matangazo na mambo kama hayo. Sasa huyu ni mtu ambaye kwa kasi kabisa sasa hivi mnaona ameanza kubadilisha mambo kwa Hamisa Mobetto. Hivi karibuni tu amekula deal na DStv na sasa hivi amekula mchongo mwingine na kampuni hii inauza masuala hivi ni inahusika na masuala ya ujenzi, masuala ya vitu vifaa vya ujenzi, au sio? Inaitwa Da Ceramica Center. Haya ni maduka ambayo Da yako kibao. Sasa amepata mchongo na nadhani anakuwa balozi, na siku ya Jumatatu ameshare picha katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha akiwa katika sehemu mbalimbali. Kwanza ana sign, kuna picha ambapo anaonekana ana sign mkataba pamoja na hao mabosi wa hiyo kampuni, lakini vile vile Max unamuona amekula suti kali kabisa hapo. Huyu ndio mtu ambaye ameingia katika management ya Hamisa Mobetto sasa hivi. Kwa hiyo picha ni nyingi, kuna sehemu hizo wana sign mkataba, wanashikana mikono, wanakata keki, lakini hii ni ishara kwamba huu mwaka ni mwaka wa kutafuta pesa kwa Hamisa Mobetto. Nadhani mpaka unaisha atakuwa amefika katika hatua kali na katika hatua muhimu sana. Ukiangalia spidi ambayo anayo sasa hivi kwa kweli ni spidi kubwa. Ina inspire hasa kwa mastaa wengine ambao ni maarufu lakini wamebweteka, wanasubiri wafuatwe. Unaona, sababu inabidi utafute mtu ambaye anaweza kuwa aggressive kutafuta clients. Nadhani hiki ndicho ambacho Max Rioba amekileta, kwa sababu pia Hamisa alimshukuru hivi karibuni kusema kwamba ametangu wafahamiana naye katika miezi michache iliyopita, mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Mrembo wa nchini Kenya ambaye ni kutoka katika familia ya kibilionea, mabilionea, anaitwa Anerlisa ambaye ni girlfriend wa Ben Pol. Hiyo couple sasa hivi kikweli imekuwa kimya kimya, hawajiposti sana kama zamani. Nadhani wameambiana kwamba hebu let's go slow kidogo, kwa sababu mwanzoni walikuwa kama wanataka kukimbia sana. Kwa sasa hivi unaweza ukafikiri kwamba labda mambo yamekwenda upogo, lakini sivyo, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi kwao, na navyoona kabisa ndoa hii, ndoa katika uhusiano huu itakuwepo kwa maana walivyo serious. So kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hivi karibuni tuliona Anerlisa alishare katika Insta story picha ya mjengo mkubwa wa kifahari ambao uko Mbezi Beach, ambao wengi ikawacha katika maswali kwamba huu ni mjengo ambao ndo Ben Pol amepanga sasa hivi anaishi, au Wamenunua kwa sababu inawezekana kwa historia ya Anerlisa na familia yake kununua nyumba ya milioni 500, 600 mpaka bilioni, kwa maana ya ukiangalia historia katika familia yao sio issue. Kwa hiyo bado iko imehang, lakini hiyo ikatupa ishara kwamba kuna future katika uhusiano wa Anerlisa na Ben Pol. Sasa wiki Jumatatu hii wameonesiana mapenzi kama yote. Ni baada ya Ben Pol kumtumia kadi ambayo imeandikwa I love you with all my heart, na yeye Anerlisa akawa amefurahi kama unaona hapo, akasema wow, unajua ni kama amemsurprise hivi, lakini baadaye akaweka status yake mwenyewe ama post yake mwenyewe katika Instagram akisema I will still choose you over and over again, kwamba vyovyote itakavyotokea tena, kama ikifika ama akiamua akiambiwa achague, atamchagua nani? Atamchagua Ben Pol na Ben Pol mara zote. Unaona, kwa hiyo unaona kwamba hii ni couple ambayo sasa hivi hawajiposti sana wakiwa pamoja, lakini wako strong kweli kweli. Speaking of nyumba, story nyingine inahusiana na nyumba ni Mbosso hatimaye ni baba mwenye nyumba sasa hivi, amemiliki nyumba na ameshare katika akaunti yake ya Instagram kuonyesha furaha alionayo sasa hivi ya kuwa mmiliki wa nyumba yake mwenyewe. Ameandika kwa furaha akisema, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na ana siri kubwa sana katika kila ya mja wake. Asante Mola wangu. Huenda hiki kikawa kidogo sana kwa wengine, ila kwangu mimi ni kikubwa sana, tena sana, kwa sababu sikuwa na uwezo nacho awali, ila tu mapenzi yenu na sapoti yenu kwangu mmenifanya leo hii na mimi niwe na kwangu. Eti Mbosso na mimi leo nina kwangu. Acha niseme asanteni sana kwa upendo wenu. Asante kwa kuokoa kipaji changu na kuamua kunisapoti tangu siku ya kwanza hadi kufikia leo hii. Hiki ni kidogo mlichoweza kunifanya nimiliki leo hii, kijana wenu. Mungu awabariki sana na awafungulie milango yenu ya riziki katika upana zaidi, ili mpate nguvu ya kuendelea kunisapoti kijana wenu inshallah. Hongera sana Mbosso kwa kumiliki nyumba, na unaona jinsi ambavyo kijana amekuwa excited. Yeye mwenyewe amesema kwamba wewe unaweza ukaona ni kidogo, lakini kwake akijiangalia huko nyuma, hiki kwake ni kitu kikubwa na ni maendeleo makubwa. Amempongeza wasanii wake, wasanii wenzake wa WCB akiwemo Diamond mwenyewe, Rayvanny, Lavalava na wengine. Wamefurahi kuona kwamba kijana wao, kwa sababu ndio kijana mtoto wa mwisho katika lebo ya WCB. Kwa hiyo kuona kijana wa mwisho amepata mafanikio kama haya ni ishara nzuri sana. Kuongelea nyumba tena, leo ni masuala ya mijengo tu. Mjengo mwingine unamhusu Vera Sidika, star wa nchini Kenya. Yeye ana mjengo amazing kabisa kwa mujibu wa maelezo yake. Maana wakati mwingine wao wasanii hao wanasemaga tu alafu kumbe boko, kumbe sio kweli. Lakini kwa mujibu wa maelezo yake, hii nyumba unaiona hapo katika screen yako ni yake. Bonge moja la nyumba. Amesema home sweet home, who buys a house just not to live in it? My house manager enjoys this more than me. But I'm finally back after that 4 months vacation and I ain't going nowhere. Kwa hiyo hapa anasema tu kwamba nafurahi kuwa nyumbani. Nani ambaye ananunua nyumba ili asiishi? Manager anaiangalia hiyo nyumba, nadhani anaifurahia zaidi kuliko mie. Hatimaye nimerejea baada ya likizo ya miezi 4. Sasa hivi siendi popote. Imagine mtu anakwenda likizo miezi 4, na likizo za Vera Sidika ni bata kwa kwenda mbele. Hizo ndo likizo zake. Unaona amerejea sasa, na kwa mujibu wa maelezo yake hiyo nyumba ni ya kwake. Si mchezo. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nimeanza kwa kuchangamka sana, lakini kwa habari hii ambayo nakwenda kuisema inabidi nipunguze spidi kwa sababu imeniuma sana. Amefariki, ameuawa rapper ambaye mimi namkubali sana. Nilikuwa namkubali sana, maana sasa hivi ishabaki kwa historia, ishapita hayo. Nipsey Hussle ameuawa siku ya Jumapili, kikatili kabisa katika duka lake la nguo, kwa sababu ile duka ambalo ameuawa hapo ni kwamba ameweza kulimiliki hivi karibuni. Yani ni kama mjengo fulani hivyo akatengeneza hapo hapo duka. Kumiliki nyumba Marekani sio jambo dogo, hasa katika maeneo kama hayo ambayo Nipsey Hussle alikuwa na duka lake. Kwa hiyo niliona post alishare hivi karibuni akasema amekuwa miongoni mwa watu weusi wa kwanza kwanza kumiliki maeneo katika hiyo sehemu.
Kwa hiyo alikuwa ni rapper ambaye amefanikiwa sana, na huyu ni rapper ambaye mwanzoni yeye pamoja na Wiz Khalifa ni kama watoto wa nje wa Snoop Dogg, kwa sababu anafanana nao sana, na mara nyingi sana wamekuwa wakifananishwa na Snoop Dogg kwa sababu wao vile vile ni watu ambao wanavuta sana ganja na nini, lakini huyu jamaa alikuwa ni mtu mwenye busara sana, lakini uwezo wake pia rap yake, rap fulani ile real hip hop, na hivi karibuni alikuwa ametajwa kuwania tuzo ya Grammy katika kipengele cha album Best Rap Album kupitia album yake ambayo inaitwa Victory Lap, au sio? Bonge moja la album. Lakini ndio hivyo, maisha yake yamekatishwa na watu wabaya. Unaona, ni majonzi makubwa sana. Mastaa kibao wamehuzunika, kina Rihanna, kina Diddy, The Game, Bruno Mars, yani ni kila mmoja analia kutokana na hiki ambacho kimetokea. So story ni kwamba Nipsey Hussle ameuawa Jumapili mchana kwenye ilikuwa nje ya duka lake ambalo liko Los Angeles. Watu wengine wawili pia wamepigwa risasi na muuaji bado hajapatikana. Hiyo ndio mbaya zaidi. Mayor wa Los Angeles Eric Garcetti amethibitisha kifo chake na kusema wakati akiongea sasa kuthibitisha akisema leo tumempoteza mwimbaji mahiri Nipsey Hussle. Hussle alipigwa risasi kadhaa nje ya eneo la kuegesha magari kwenye duka lake la Marathon Clothing huko South LA mida ya saa 9:25 alasiri, mchana kweupe. Unaona, saa 9:25 mchana kweupe, watu wakawa wamemuua, piga risasi pale pale. Siku chache kabla ya tukio hilo, rapa huyu aliandika kwenye mtandao wa Twitter, "Having strong enemies is a blessing," kwa maana ya kwamba kuwa na maadui wenye nguvu ni baraka. Sasa hao maadui wenye baraka, bila shaka alikuwa ashajua kwamba kuna watu wanamuinda pengine, na ndio maana akawa ameandika ujumbe kama huu. Rapa huyo alikuwa amepanga kukutana na polisi wa jiji hilo pamoja na uongozi wa lebo yake ya Roc Nation ili kujadiliana namna kuzuia magenge ya wahuni na ukatili uliopo katika eneo hilo. Sababu hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Kuna zile wanaziita mob gangs. Unajua zile gangs ambazo zinafanya mauaji kama hayo, ni vitu ambavyo vinatokea sana katika mitaa ya miji mingi huko nchini Marekani. Kwa hiyo kuna hiyo challenge, changamoto hii ya watu wanamiliki tu silaha kiholela, basi unaona mauaji kama haya yanakuwa yanatokea. Kundi kubwa la mashabiki lilijitokeza kwenye eneo la tukio, mashabiki wakilia, huku ulinzi mkali ukiwepo, helikopta zilikuwa zinatembea juu. Mwaka huu albamu yake ya Victory Lap ilikuwa inawania tuzo za Grammy kipengele cha Best Rap Album. Yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Lauren London wana mtoto wa kiume mwenye miaka 2.5 aitwaye Cross, lakini pia ana mtoto wa kike aitwaye Imani aliyezaa na mwanamke mwingine. Mtoto huyo Imani ndio yule ambaye alikwenda naye katika tuzo za Grammy. Unaona, kwa hiyo wamempoteza baba. Lakini kitu ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba huyu Lauren London ni mwanamke ambaye anampenda sana Tupac Shakur. Ukipita katika akaunti yake ya Instagram utakutana na picha nyingi sana ambazo huwa anampost Tupac. Sasa Tupac aliuawa vile vile kwa kupigwa risasi, alafu boyfriend wake ambaye mpenzi wake mzazi mwenzie ambaye ni Nipsey Hussle naye ameuawa kifo kile kile ambacho alikufa Tupac Shakur. Kwa hiyo I can't imagine Lauren yuko katika hali gani sasa hivi kutokana na msiba huo, kutokana na kifo hicho, lakini ni pigo kubwa sana hasa kwa wafuatiliaji wa hip hop ya Marekani. Nikushukuru sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala. Kwa mara nyingine tena kuambia muda wote saa uliokuwa naiona inaitwa Mini Focus, moja ya saa za kibabe kabisa ambazo ziko mtaani sasa hivi. Kama unahitaji kuwa na saa kama hii na zingine, ama kama wewe ni mwanamke, ni msichana unataka saa ya kike, zipo pia. Kama wewe ni bisho unataka saa ya kibisho fulani, zipo. Cha kufanya, hebu tembelea page ya distributors ambao ni official. Hawa ni wasambazaji rasmi wa saa hizi za Mini Focus ambao ni RK Watch Wax. Ndio hivyo hivyo katika akaunti ya Instagram wanaitwa RK Watch Wax, ili uweze kujipatia saa yako. Na kumbuka saa original inauzwa kwa shilingi 100,000. Ukipata saa ambayo inauzwa chini ya hapo ama zaidi ya hapo, basi ni tatizo kidogo. Saa kwa bei ya ambayo ni rasmi kabisa ni shilingi 100,000. Jipatie saa yako ili uweze kupendeza na kwenda na wakati na kwenda na kuwa wa kisasa, kuvaa saa ambazo ni bora kabisa. Mimi naitwa Frederick Bundala kwa niaba ya Baby Sky ambaye amekuwa nyuma kamera. Nawashukuru sana DCB Commercial Bank ambao ndio wanatupa power ya kuwa hapa. Hadi siku nyingine tena ambayo ni Ijumaa, tukutane tena katika The Blackchair. Kwa heri.